Wabarakatuh. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai na uzima na akatuwafikisha leo kuadhimisha jambo letu la iftar katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nimuombe Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake wote tuliopo hapa atujalie kheri katika mwezi huu wa Ramadhani na miezi mingine. Aliye na maradhi Mwenyezi Mungu amuondolee, aliye na shida nyingine Mwenyezi Mungu amuondolee. Jambo ambalo tunalifanya ni jambo la kiibada, lakini mimi nimefurahishwa sana na ibada ya mara hii kwamba imetukutanisha, haikutubagua, tumekuwa wamoja. Tuendeleze umoja huu kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Tukae tukielewa tu kwamba duniani hapa ni sehemu ndogo tu ya kupita. Tunahitaji kushikamana na kushirikiana ili kuhakikisha, na hata katika dini yetu inatuelekeza kwamba tujitahidi kusameheana. Kila mtu leo hapa tulipo, kama alimkosea mwenzake leo amwambie nimekusamehe, na ndio Uislamu unavyotaka, na inawezekana ndio funga zetu zitakuwa makubuli. Kwa hivyo wewe ulipo, kama Mwenyezi Mungu anatujalia kutusamehe na kutuhifadhi akatupa uzima na afya yake, lakini hatupatilizi, basi na sisi tujitahidi kila mmoja na mwenzake. Leo tukiondoka hapa tuwe wapya, kila mmoja ampende mwenzake, amtembelee, amjulie hali, na jitahidini sana kuondoa nyoyo za kusengenya ili tupate fadhila za Mwenyezi Mungu. Sisi tunachokitaka kikubwa ni hatima yetu. Wote tunajua hapa duniani tunapita kwa muda mfupi, tunakokwenda ni mbali zaidi. Tujenge mahusiano na mashirikiano ili Mwenyezi Mungu atupe siha, atupe afya, lakini pia atutengenezee hifadhi ya umoja wetu. Kubwa zaidi, baada ya neno hilo niseme nawashukuru sana kwa kuja. Naweza ukaandaa jambo na ukawaalika watu, wasipokuja watu jambo hilo maana yake limeharibika. Lakini ujio wenu leo umenifariji kuliko siku zote, na mimi naamini Vingunguti ni nyumbani. Nitaipenda na nitawapenda, nitazidi kuongeza mapenzi na nyie wakati na muda wote. Na mimi nataka niwaambie, nafikika muda wote, nifikeni. Mimi ni mwenzenu, tusaidiane, tusikilizane, tuendeshe maisha yetu katika hali ya umoja na maelewano. Mwenyezi Mungu atusimamie katika hili na tusirudi kwenye mifarakano ambayo inaweza ikaturudisha ikatupeleka sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hivyo la mwisho katika jambo hili ni kuwaomba wale mliokuja, Mwenyezi Mungu awajalie kheri na awalipe kheri zenu kwa kuacha yenu mkaja mkanikimbilia. Mimi najua kila mmoja anayo futari mzuri nyumbani kwake, lakini kwa sababu ya mahusiano amesema twende tukamuunge mkono ndugu yetu. Nawashukuru sana sana. Sina neno kubwa la kusema zaidi ya asanteni sana. Na kama si vibaya, nitaomba nisihitimishe jambo hili, nimpe angalau mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi aje aseme angalau neno moja tu, na hatimaye atasimama na yeye kwa dakika moja tu.
Mtutuma naye atasema neno moja. Baada ya hapo dua tunaenda watu wa tarawih. Mwenyekiti wa chama karibu.
Isiwe na maneno mengi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kutukutanisha jioni hii ya leo hapa. Kwa hiyo bila kumshukuru yeye tutakuwa hatujafanya jambo lolote. Lakini jambo la pili, naomba nimshukuru na kumpongeza ndugu yetu ASAA ya bin Simba kwa jambo hili kubwa na jema alilolifanya la kutukutanisha hapa pamoja katika iftari hii jioni hii ya leo katika huu mwezi wa 25, 26.
6 26.
Lakini nimuombe Mwenyezi Mungu, nikuombee kwa Mwenyezi Mungu akujalie, akujazie hapa ulipopatoa upate kikubwa zaidi ya hapa.
Amin. Amin.
Lakini Mwenyezi Mungu basi akupe lile hitajio la moyo wako, na sisi tuwe ukimbilia basi tuwe waungwaji mkono wa hilo jambo.
Amin. Amin.
Asalamu alaikum.
Wale
Nimemaliza.
Mtutuma
Bila shaka ndio yeye Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi tuliohudhuria hapa na wale ambao wamepata dharura kwa namna moja au nyingine. Nami niungane na wenzangu ambao wametoka kuzungumza hapa kumpongeza, lakini pia amefanya jambo kubwa sana. Sisi ambao tunahudhuria jambo lake hapa kila mwaka, tunaona mwaka huu angalau kuna mabadiliko makubwa sana. Nilikuwa nazungumza na ndugu yangu Mohamed Mluya pale, tuna miaka takribani 4 hatujawahi kuonana uso kwa macho, na tukionana tunapitana, lakini iftari ya leo imetukutanisha na akawa ananieleza pale namna ambavyo kulikuwa na matatizo na jinsi gani ya kuweza kumaliza matatizo tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo Sheikh ASAA amekuwa sehemu ya kunikutanisha na wajina wangu miaka mingi hatujaonana. Tunakushukuru sana. Jambo la mwisho kwa haraka haraka sana, Sheikh ASAA Simba amekuwa muhimili mkubwa sana wa kutukutanisha. Miaka fulani nilikuwa natoa kisa cha mtu mmoja anaitwa Lord Lofa. Lord Lofa, kwa wale ambao tunafahamu, miaka ya zamani kulikuwa na gazeti la Sani. Gazeti la Sani kulikuwa na mtu mmoja maarufu anaitwa Lord Lofa. Lord Lofa siku moja alienda kwenye uwanja wa mpira, akakuta watu wanacheza mpira. Yeye akaona kwa nini watu wote 22 wanagombea mpira mmoja. Yeye akaamua kununua mipira 22 akaja nayo, akawapa ili kila mtu awe na mpira wake. Lakini maskini ya Mungu Lord Lofa hakujua kwamba mpira wa miguu unachezwa mmoja, haichezwi 22. Wale wenzetu ambao hamkuwepo miaka mingine, tuendeleeni kushikamana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
anaficha. Tumia hii.
Ndugu zangu waalikwa wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi sina mengi ya kusema, lakini kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa uhai, uzima na afya na kuweza kukutana sote hapa leo kwenye jambo hili adhimu ambalo ametutayarishia ndugu yetu Bwana ASAA Simba bin Harun. Pili, kumshukuru ndugu yetu Bwana ASAA. Mimi ninamjua ASAA kama ni mtu muungwana, na uungwana wake ameudhihirisha leo kwa kutualika na kutayarishia hii iftar katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri, amlipe kila lililokuwa jema, ampe afya
Amin. Amin. Amin.
na kila jema anayolitaka, na Mwenyezi Mungu amwepushe na yote mabaya.
Amin ya rabbil alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dua.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa niungane na wenzangu ambao wametangulia kusema kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha tena kukutana katika ukumbi huu kwa mara nyingine kwa mwaka huu 2026 kwa ajili ya jambo kubwa kabisa la iftar. Lakini kwa namna ya kipekee Ni jambo ambalo kila mwaka tunapohudhuria linakuwa na mabadiliko ya kuwa na ubora zaidi kuliko mwaka uliotangulia. Kwa Mwenyezi Mungu atuwafikishe liendelee kuwa bora na lidumu kama vile mwenyewe alivyoazimia kwamba ni jambo liwe endelevu, basi Allah amuwafikishe aliweze kulitimiza. Na muonekano wa hali ambayo tumeiona ni hali iliyotulia, watu wenye heshima wametulia, wamefanya jambo hili zuri, ni kwa sababu ya ushirikiano mzuri wake na jamii ambayo inayomzunguka. Na niwahusie wale wote ambao wenye nafasi ya kufanya mambo kama haya, watengeneze mambo kama haya ya kuita jamii ili katika mambo ya kheri. Yani tukusanye watu wengi katika mambo ya kheri, ili mradi watu kama hawa 100, 200, 1000, 2000 watakaokuwa wengi katika jambo kama hili, itakuwa ni hazina ya kumkumbuka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapomuhitaji. Lakini tutakapokuwa tunatengeneza makundi kwa ajili ya kutaka sifa na vinginevyo, tutakuwa hatutengenezi jambo kheri zetu ya za mbele. Kwa tukusanye watu wengi kwa ajili ya mambo ya kheri kama haya, na tusikusanye watu wengi kwa ajili ya mambo ambayo yatakayotuangamiza ile siku ambayo Mwenyezi Mungu atatuhitari. Kwa tuombe kwa Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwanza, atukubalie saumu zetu, lakini atuwafikishe jambo letu hili la iftari ya leo. Ndugu yetu aliyefanya hili, Allah amlipe kile alichokusudia, lakini pia amfanyie sahali katika mambo yake yote. Kwa baraka ya iftari hii, Mwenyezi Mungu amtolee, amuondoshee yale mazito ambayo yanamwelekea, amuondoshee dhima za maradhi, amuondoshee dhima za fitna na chuki za wanadamu. Atufanye na ukaribu kama tulivyokuwa karibu katika iftari leo, tumeshirikiana, tumefurahi, basi Mwenyezi Mungu pia amfurahishe hapa duniani na akhera. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atmim lana nurana wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.